Ni siku ya 8 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Natumai mzima wa afya popote unapotegea taarifa hizi za yanayojiri. Shukrani kwa kuungana nami na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na yapo mengi tuliyokuandalia, lakini tukianza tuanze na hili ambapo mswada wa sukari wa mwaka 2022 ambao Rais William Ruto alitia sahihi kuwa sheria umepokea uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wadau wa sukari kutoka ukanda wa sukari wa Magharibi ambao wanasema sheria hiyo italainisha jinsi sekta ya sukari inavyoendeshwa. Mswada huo, kati ya masala tata, unazingatia kuanzishwa upya kwa bodi ya sukari humu nchini, kuboresha kwa maendeleo ya sukari na vilevile kubuni taasisi ya utafiti na mafunzo ya miwa humu nchini. Bramwel Bwire na maelezo zaidi.
Tangu kuchukua hatamu za uongozi nchini, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na lengo la kufufua sekta ya sukari ambayo daima imeonekana kuyumbayumba. Baada ya kuondoa madeni ya wakulima, serikali inalenga kuondoa madeni ya wafanyakazi wa viwanda vinavyomilikiwa na serikali. Ile cha mno ni uamuzi wa Rais William Ruto kutia sahihi mswada huo wa sukari.
The sugar sector industry lazima inyooshwe, lazima kukuwe na mfumo ambao unaeleweka kwamba wenye viwanda kazi yao ni ifuatavyo, wakulima majukumu yao ni ifuatavyo, serikali za kaunti kazi yao ni jinsi ilivyoelezwa, majukumu ya bodi ni jinsi ilivyoelezwa.
Kurejeshwa tena kwa bodi ya sukari kunaonekana kuwa afueni kwa wakulima, kwani wakulima watasikilizwa moja kwa moja kupitia wakurugenzi waliochaguliwa na wakulima.
The farmers are going to have opportunity to elect their representatives and therefore will have a proper voice, and also other stakeholders like millers, of course, other research organizations like universities will also have representations.
This is the right thing that has happened. Remember, there have been task forces, there have been all manner of meetings to just address the sugar sector. And one of the greatest achievements of this bill is the creation of the Kenya Sugar Board.
Hatua zinazoangaziwa sana katika mswada huo zitalenga kuimarisha viwanda kwa kuongeza uzalishaji, kuimarisha ufanisi, kuendanisha uwezo wa usambazaji wa miwa na thamani ya kutoa fedha muhimu kwa wadau.
If now the board, which will be dealing with sugar matters, is left with that fund to do the sugar roads, I'm sure there will be a big difference on the complaint of the farmers in the past about poor roads in the sugar growing areas will be a thing of the past.
Tusonge kwa hatua ya haraka ili mkulima aanze kupata afueni, aanze kuona mswada ambao tumepitisha ni mswada mzuri.
Any milling factory has to contract farmers to supply them with the canes and even invest and develop their canes instead of going to poach from other people.
Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.
Na kwingineko.